Tumekutana na mgombea Engineer Elson Edward Mweladzi ambaye ni mgombea wa ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club na kuelekea uchaguzi huu Januari 29. Ana mengi ya kuzungumza nasi na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Ndugu, habari za jioni?
Salama kabisa, mwandishi wa habari.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa Simba Sports Club Januari 29. Zungumza na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wajue nini ambacho unaenda kuwapelekea wanachama wa Wekundu wa Msimbazi kuelekea uchaguzi huo Januari 29.
Nakushukuru sana. Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa mhandisi au injinia Elson Edward Mweladzi, ni mgombea wa nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Ndugu mwandishi, kwa kifupi ni kwamba ninawaomba wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club kuwataarifu kwamba kwa nia ya dhati kabisa nimeamua kuomba na kuitumikia klabu yangu nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi. Nina nia, nina nguvu, nina uwezo na ninaamini kwamba nitawasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuitoa Simba hapa ilipo, ambapo viongozi wetu ambao kwa kweli kwa heshima kabisa ninawapongeza walipoitoa Simba na hadi hapa ambapo wameifikisha. Na sisi kama vijana damu changa tuitoe tena hapa ilipo tuweze kuifikisha juu zaidi.
Tuitoe hapa ilipo na tuifikishe juu zaidi. Ni kitu gani labda hivyo umekiona na mpaka wewe kuingia kwenye mchakato huu wa kugombea ujumbe kwenye bodi ya wakurugenzi?
Kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimefanyika, lakini kuna vichache ambavyo vinahitajika kuboresha. Hakuna kitu ambacho kinakuwa perfect kwa kila kitu ambacho kinatengenezwa na binadamu, lakini mojawapo ya vitu vichache ambavyo ni vipaumbele vyangu, natamani tutoke hapa tulipo twende mbele. Mchakato wa wanachama wapya kusajili umesimama kwa muda kidogo. Naona ni mojawapo ya kipengele changu cha kwanza, kwa sababu hata sasa kuna baadhi ya wanachama wanakosa haki yao ya msingi ya kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wao, kwa sababu mchakato wa kusajili wanachama wapya ulisimama kwa muda. Hii ni mojawapo ya kipaumbele changu cha kwanza. Lakini kipaumbele cha pili ni kwamba kuanzishwa kwa scouting team au kuimarisha scouting team iliyopo ili iwe imara zaidi, iweze kufanya scouting ya wachezaji wazuri tutakaoweza kupata wachezaji watakaoshindana mechi za kirafiki za ligi ya nyumbani, ligi za kimataifa, ili vikombe hivi vyote tuweze kuja hapa Msimbazi. Kama tumefanikiwa kushinda kombe la ndani miaka 3 mfululizo, isipokuwa angalau mwaka jana tumeteleza kidogo, tunaamini kwamba tukiwa na scouting team nzuri tutapata wachezaji very cream wa kuweza kushindana mashindano yote, hata ubingwa wa Afrika kuweza kuja Tanzania na ndani ya Simba Sports Club.
Ubingwa wa Afrika huje katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimetokea kuvipenda kulingana na vile vipaumbele vyako ambavyo ulivyoviweka kwenye vipeperushi ni kipaumbele cha pili kinasema kwamba kucheza na kuendeleza soka la vijana academy na husaidia sana klabu kupunguza gharama za usajili. Tuanzie hapo kwanza.
Kwa kawaida, bahati nzuri na exposure kidogo, nimekuwa Ujerumani, nimefanikiwa kwenda kwenye timu ya Bayern Munich, lakini nimekuwa Uturuki, nimefanikiwa kwenda kwenye timu ya Galatasaray. Kule wenzetu wana academy. Zile academy zinazalisha watoto kuanzia under 12, under 16, under 18, under 20, wanazalisha wale wachezaji. Hata kama wanachukua wale cream wanaendelea nao kwenye klabu kubwa, lakini hata hao wengine wakiwa ni wengi wanapata kuwauza kwenye timu nyingine. Kwa hiyo academy ni mradi mzuri, wanaweza kutumika kwa ajili ya kupandisha kwenda kwenye timu kubwa au kuwauza. Kwa hiyo unakuwa klabu ina generate income kutoka kwenye kama ni chanzo cha mapato.
Kwa wewe tu unavyoiona miundombinu ya nchi yetu Tanzania na miundombinu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hilo jambo unaliona?
Ni kweli kuna changamoto kubwa. Timu zetu nyingi za Tanzania zina changamoto ya miundombinu. Tukiwa kwa wenzetu timu ndogo, hata timu za ligi daraja la Tatu zina viwanja vyao, vina miundombinu yao, lakini timu zetu nyingi hapa ni changamoto. Sisi kama Simba Sports Club tunawapongeza viongozi waliotutangulia kuifikisha hadi hapa tulipo. Tuna uwanja wa mazoezi, lakini ule uwanja unahitajika kuboreshwa zaidi. Mimi nikiwa kama engineer na ni mbobevu kwenye masuala ya miundombinu ya uwanja, ninaamini kabisa nitaisaidia klabu yetu kuliko kusaidiana na viongozi wenzangu kuitoa kwenye swala la miundombinu hapa tulipo na kuipeleka mbele, tukaja kuwa na viwanja bora na vizuri. Ninafahamu kwamba kuna ishu ya uwekezaji. Uwekezaji ni mkubwa kwenye swala la miundombinu, ndio maana mojawapo ya kipengele changu ni kwamba wawekezaji tulionao ni lazima tuwatunze, ni lazima tuwawekee mazingira rafiki. Tunamshukuru sana rais wetu wa heshima Mo. Huyu mtu lazima tuendelee kumwekea mazingira mazuri ya uwekezaji. Hakuna kwa sasa hivi duniani kote maendeleo ni two ways. Watu wanafanya partnership ya kufanya maendeleo, watu wanafanya miradi ya PPP kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wanachama wote ni vizuri hawa wawekezaji tulionao tuendelee kuwatunza, tuwekee mazingira mazuri, lakini na sisi kama club tuna zile asilimia zetu hisa, asilimia 51. Zile hisa sasa tuziconvert kwenda kwenye fedha, tuzalishe. Tuna nafasi kubwa sana za kuconvert zile hisa na kuja kupata fedha kwa ajili ya kuboost klabu yetu iwe kubwa, iwe giant ya kuweza kushindana na timu kubwa kama Al Ahly, Zamalek, Mamelodi Sundowns. Naamini kabisa kwa rasilimali tulizonazo tunaweza kufikia huko.
Kwa rasilimali tulizonazo tunaweza kufika huko. Miundombinu ya klabu kuna kipaumbele cha namba 5 kwa kushirikiana na viongozi wenzangu kusimamia mali za pamoja na nembo za klabu yetu zisitumike kwa ubaya. Kumekuwa na minong'ono mingi sana kwenye mali za vilabu, kuanzia nembo, kuanzia jezi. Wengi wanasema kwamba jezi zinatengenezwa lakini klabu haipati mapato yoyote. Wewe unaingia kwenye ugombea huu na mgombea wa ujumbe kwenye bodi ya wakurugenzi, hili umelitazamaje? Labda
Nina kila sababu ya kuwapongeza viongozi waliopita. Ukiangalia tulikotoka, jinsi nembo ilivyokuwa inatumika na sasa tulipofika, tumeadvance sana. Kwa sasa mmojawapo ya mwekezaji wetu ambaye anatumia nembo yetu na kwa kiasi kikubwa sana tunafanikiwa kupata kipato ni mwekezaji wetu Vunja Bei. Binafsi nimeridhika na ninafarijika na jinsi ambavyo uwekezaji huu wa kutumia nembo yetu, uuzaji wa jezi, uuzaji wa vifaa mbalimbali kwa kutumia nembo yetu unatupatia faida, lakini tunaweza kwenda mbali zaidi ya hapo. Nembo imetumika kwenye nafasi chache, inaweza kutumika zaidi ya hapo. Ndio hiyo ninachosema kwamba kwa kushirikiana na viongozi wenzangu tutahakikisha hii nembo inatumika kwa maslahi ya klabu yetu kwa ajili ya kupata kipato na kuwezesha kuendesha klabu yetu. Uendeshaji wa klabu ni gharama, ni fedha kubwa, ndio maana wanasema mpira ni pesa, na pesa inahitaji katika mpira inahitaji mipango mizuri thabiti, mojawapo ikiwa ni utunzaji na uendelezaji wa kutumia vizuri nembo ya klabu yetu.
Utunzaji na kutumia vizuri wa nembo ya klabu yetu, kuwekeza kwenye miundombinu ya klabu yenye vitendea kazi sahihi na kuwezesha timu zetu kupunguza gharama zisizokuwa na ulazima. Hili nadhani umelizungumza ama bado?
Hili nimelizungumza, lakini kwa kuelezea kwa ufupi tu ni kwamba tukiwa na miundombinu yetu kuna gharama nyingi sana zisizo za lazima zinapunguzwa. Mojawapo, kama tutakuwa hatuna kiwanja kizuri, tutahitaji kulipa viwanja vya kufanyia mazoezi, ni gharama inaongezeka ambayo ingeweza kutumia gym, eneo la mazoezi kwa ajili ya viungo. Kama hatuna miundombinu yetu, tutaenda kukodi, tutatumia fedha zisizo za lazima wakati tungeweza kutumia miundombinu yetu. Hizi ni mojawapo tu ya vipaumbele ambavyo kwamba ni vizuri miundombinu ya uwanja na vitendea kazi tuwe navyo sisi kama klabu kuweza kupunguza gharama zinazoweza kuepukika.
Una nini cha kumwambia hivi sasa mpenzi mtazamaji anayekutazama hapo kupitia kuelekea uchaguzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia Januari 29? Una nini cha kuambia wanachama na wapenzi wa Simba na wapenzi wa soka la hapa Tanzania?
Nipende kuwaambia wanachama Mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Simba Sports Club, ninakuomba kwa dhati, kwa moyo wangu wa dhati kabisa, naomba kura yako ya ndio, na nikuhakikishie sitakuangusha. Mimi kama kijana ambaye ni msomi mbobevu, hususani kwenye masuala ya michezo, kwenye masuala ya miundombinu ya uwanja, hapo ndio nimebobea. Lakini pia ninafahamu kabisa kwamba huwezi ukawa na miundombinu mizuri ya uwanja, huwezi ukawa na scouting team nzuri, lakini kama matokeo ya uwanjani sio mazuri, hata hii miundombinu itakuwa haina faida. Niwahakikishie kwamba kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, kwa kuwa na scouting team nzuri, kwa kuwa na benchi nzuri la ufundi, tutaweza kushinda karibia kila mechi. Hata wale ambao tunaona kwamba kuna timu inasumbuliwa na ihefu, sembuse Simba Sports Club, mimi niwahakikishie kwamba kwa nguvu zetu zote, na tuchagulie wanachama, mtuchagulie wajumbe wazuri kwa kushirikiana na wajumbe wa upande wa mwekezaji, naamini kwamba tutaitoa Simba hapa tulipo na kuifikisha kilele cha juu kabisa cha mafanikio. Simba nguvu moja.